Okay, karibu kwenye YouTube channel yangu. Ya muda huu tuna program nyingine tunayotaka tuianzishe ambayo itakuwa inatuwezesha kuweza kupata namna ambayo unaweza kufanya estimation au makadirio kwa Kiswahili ya solar system yako ambayo unataka kuifanya kiurahisi. Na hapa nimeandaa mfumo wa vipindi ambavyo itakuwa tunaenda in deep, kwa undani zaidi, kuangalia vipengele hivi nilivyoviorodhesha hapa. Tuna vipengele 11 na nia ya dhati kabisa ni kuweza kuwa competent katika kufanya makadirio hususan kwenye uhitaji na vifaa ambavyo vinahitajika wakati wa kufanya installation ya solar. Kwa hiyo katika vipindi vyangu hivi hapa vitakuwa vina series ya videos ambazo zitakuwa ni 11 kama nilivyoviorodhesha hapa, kwa sababu tutakuwa tunaenda taratibu taratibu kuhakikisha kwamba hivi vitu vyote tunaweza kuviingia kwa undani zaidi na kuweza kufikia ule mwafaka mzuri ambao utaweza kuwa na mafanikio kutokana na jinsi ambavyo tumetarajia. Kitu cha kwanza tutakachokwenda kukiangalia ni tutajifunza jinsi ya kutafuta namba za solar au idadi ya solar panels ambazo utakuwa unazihitaji kwa ajili ya kazi yako. Utakapokuwa tayari umesha design system yako, unahitaji sasa, umeshafika eneo la tukio, umeshaoneshwa vifaa vinavyohitajika hapo. Je, utafanyaje kuweza kujua ni namba ya solar panels ngapi utakazozihitaji wakati unafanya estimation yako? Cha pili, tutaangalia jinsi ya kutafuta tathmini ya solar panel system. Hizi tathmini au ratings za solar panel system, na pia kutafuta tathmini au ratings za solar panel system batteries, kwa sababu kuna betri tofauti tofauti, pia kuna panel tofauti tofauti. Kwa hiyo ndo kama hivi tunavyoona hapa kwamba tutakuja kuangalia ratings za panels, ratings za battery, alafu pia na hii hapa ni tutaangalia tena namna ya kutafuta backup time za betri zako, zile betri zako backup time yake inakuwaje. Tutaangalia jinsi ambavyo unaweza ukafanya kupata nani backup time ambayo itatosheleza kwa ajili ya backup ya hizo betri zako. Na pia ingine, namna ya kutafuta current inayohitajika kwa ajili ya kuchaji, ambacho ni kitu cha muhimu kabisa sana. Watu wengi wanaofeli katika installation za solar wanakuwa wanafeli kutokana na kwamba wanashindwa kupata the exact amount ya current ambayo inahitajika kwa ajili ya kuchaji zile betri zako. Kwa hiyo tutaona in details namna gani ambavyo tunaweza tukasolve ya hii issue ya current ambayo inahitajika kwa ajili ya hiyo system yako ambayo umeidesign. Alafu kitu kingine tutatafuta charging time ya ile betri yako. Kila betri zinakuwa zina rating tofauti tofauti. Kwa hiyo inabidi na yenyewe tuangalie in detail, kwa sababu tukishajua current lazima tujue na muda ambao utatumia ile betri kuicharge. Na kitu kingine tutatafuta ratings za charger controller. Kama tunavyojua charger controller ni kitu muhimu pia kwa ajili ya protection ya betri na ile system yako. Na kitu kingine tutakachokuja kukiangalia ni kiasi cha solar panel inayohitajika. Kiasi cha solar panel unayohitaji. Tutaona jinsi ambazo formulas ambazo tutakuwa tunatumia kwa ajili ya kupata hizo nanili details za hizo issue na namna ambayo unaweza kuconnect hizo solar panel zako. Tumezoea mara nyingi kuona kuna connection kati ya kama ya series na parallel, lakini sasa tutaona namna ambavyo unaweza kuconnect kutokana na system yako ukishajua vile vifaa na power ambayo unahitaji kwenda unaenda kufanya nayo kazi, utajua jinsi gani unaweza ukaconnect na njia ipi ni nzuri na ipi ambayo inaweza kukusaidia kufikia na kupunguza gharama wakati unafanya installation zako. Hizi tutaangalia in terms of batteries and panels.
Kwa hiyo tutaangalia kwa zote mbili, panel pamoja na batteries. Na kitu kingine tutaangalia pia uchaguzi na chaguzi ya sola, kwa sababu sola ziko za aina nyingi. Kuna sola ziko za tofauti tofauti, aina tofauti tofauti, lakini tutaangalia in detail ni sola ipi ambayo inakuwa ni ina best durability yake katika ku function inakuwa ni ina last longer, kwa sababu kuna sola zingine unaweza ukanunua ukashangaa ukasema labda system yangu bana imeharibika kutokana na kwamba haujapata labda let's say unaweza kuwa umepata fundi mzuri amekufanyia installation as required, lakini akawa amechagua aina tofauti, aina mbaya ya ile panel. Kwa hiyo mwisho wa siku itakuwa lazima kutakuwa kuna some faults ambazo zitakuwa zinakusumbua sumbua wakati unafanya. Kwa hiyo tutaangalia namna nzuri, tutazicheki zile aina tofauti tofauti za sola na tutaangalia ipi ni nzuri na ni bora. Kitu kingine pia tutakuja kwenye upande wa rating za inverter pamoja na UPS. Tunajua kuna loads zingine ambazo zinakuwa ni DC direct. Hizo loads za DC direct ni very simple kwa sababu aim ya solar always wanapendekeza sana kufanya nanili kwa kutumia direct DC, lakini when it comes to kuna vifaa vingi ambavyo ni vya AC ambavyo tunavitumia katika nani maisha yetu ya kawaida ya kila siku. Kwa hiyo inabidi vile vifaa tuvifanyie ratings inverters ambazo zitaweza kuzirun zile vifaa na system yetu iweze kuwa let's say na long durable au long time ambayo inaweza ikarun kutokana na zile system ambazo zipo katika ile sehemu. Kwa hiyo tutaona jinsi ambavyo tunaweza tukafanya ratings ambazo zitakuwa za UPS pamoja na inverters na other loads ambazo zitakuwa as required. Kwa hiyo hizi ndo vipindi vyetu tutakavyovitembea navyo katika YouTube channel yangu. Cha muhimu sana ni usisahau tu kusubscribe pamoja na kulike na kucomment na kushare kwa watu tofauti tofauti ili tuweze kupata hizi hints au knowledge ambazo tutakuwa tunaziona kutokana na vipindi vyetu vinavyoendelea hapo. Na hii yote imefanywa kwa hisani ya kampuni yetu ambayo ni ya Solar System, ni Samwan Solar System and Installations. Na pia unaweza ukatufollow Facebook, na pia Facebook tunatumia hilo hilo jina. Kwa hiyo unaweza ukatufollow pia Facebook, na kama utakuwa una uhitaji tutakufanyia estimation, consultancy pamoja na installation na maintenance za system zenu. Nawakaribisha sana, msisahau kusubscribe kwenye channel yangu ili kuweza kuona vipindi vinavyokuja. Asanteni.